Wale wenzetu ambao walikuwa ndio wawekezaji wakawa wamekuja na masharti, kwa sababu tayari tunazo taratibu za vivutio. TIC ina vivutio vya kutosha sana, hata kodi kwa watu wanaowekeza, na ni za muda mrefu, miaka mingi. Kwa hiyo vile vivutio vimewekwa pale, lakini ndugu zetu wale wakaja na masharti mengi tu ambayo yalikuwa hawezi kupokeleka na tuliyakataa sisi. Tukawapa ukitaka hii ufanye hii. La kwanza ambalo haliwezekani na huwezi kulifikiria, wanataka wapewe eneo lile miaka 99. Sasa miaka 99 wote tunajua hati zenu nyingi zilikuwa za miaka 33 nyewe huko kwenye viwanja vyenu, na ni Watanzania na ni nyumba zenu. Ukienda kidogo una biashara nyingi ni miaka 66. 99 ni hati inatolewa kwa sababu maalum. Lakini katika hiyo 99 tukafanya hesabu, alikuwa ndani ya miaka 15 anarudisha kwa bidii ya kawaida kwa mahesabu yote na kuchukulia hali ya uchumi ikiwa mbaya, kati ya miaka 10 na 15 biashara ikiwa nzuri ndani ya miaka 10 angelikupa. Katika biashara ikiwa mbaya tuliweka vigezo vyote ndani ya miaka 15. Sisi tukamwambia tutatoa leseni ya kwanza ya miaka 33, ndio kawaida. Na kwa sababu nusu ya muda ule tayari utakuwa umeanza kutengeneza faida na benki umelipa, umesharudisha mikopo yote, ni kuingiza. Tukae chini tuzungumze itakuwaje baada ya hiyo miaka 33. Sio wala 15, 33. Kwa kipindi cha pili cha miaka 33 mingine kwenda 66 na kingine cha miaka 30 kwenda 99, ilikuwa tunakaa tena tunazungumza huko. Akasema hapana, tukikubaliana sasa twende mpaka miaka 99. Hakutakuwa na kupitia tena. Ila biashara ikiwa mbaya mtatufidia, ikiwa nzuri mtatuacha tuendelee bila kurudia. Akasema sasa lazima pande mbili, hata ikiwa mbaya basi na sisi tusifanye. Lakini sasa likawa kubwa jingine, tunapataje ule mrahaba wetu? TPA kwa niaba ya serikali kama inavyopata TICS. TICS sasa tunapata kila mwaka dola milioni 14, hata juzi wamelipa. Kila ikifika mwisho wa mwezi wa 9 lazima walipe dola milioni 14. Kabla ya serikali hii kuingia madarakani kuhakikisha inatafuta haki yake, walikuwa wanalipa milioni 7. Na hili serikali ilisimamia yenyewe na tukaweza kudabu. Lakini pia container tulikuwa ni dola 20 kwa container, ile tunapata mrahaba. Sasa na wakasema wakileta mzigo wa jumla mwingine tusitoze, tutoze container tu. Na pale wana gati moja la mzigo general cargo na gati tatu za container. Kwa hiyo hawataki. Lakini pia ukitoka kwenye gati zile mita kama 50 mpaka 100 za gati ambazo hata kuna yale ma warehouse sasa pa kutunza mizigo, ndio tunaita port side logistic park. Ni logistic park ambayo iko karibu na bandari. Anasema zile msitoze. Sasa warehouse ni biashara na ICD ndio wanafanya ni biashara, lazima tulipie, utulipe, hatuwezi kutoza tu kazi ya kwenye bandari. Kwa hiyo tulikuwa na masharti haya. Sasa hiyo ni TPA. Lakini ukienda huko kwenye kodi wakataka wasamehe kodi yote kwa miaka 33 bila kulipa hata senti 5. Halafu wakasema lazima washushue bei za umeme na gesi na maji yatakayokuwa na kwenda. Sasa hiyo ni upande wa biashara hizi nyingine za miundombinu ya matumizi ambazo ni za TANESCO, za TPDC na DAWASCO. Lakini kama vile ni wenda wazimu fulani hivi wakaenda kwenye ardhi kwamba tubadili taratibu zetu. Kwenye ardhi mradi ndio unapewa ardhi kwenye ardhi. Na sisi huku TPA alikuwa anasema kama tunalipa ile land rent, ukiwa na ardhi sasa muilipie. Wao wanasema wasilipe. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunalipa lakini wao hawarudishi ile land rent. Lakini sasa kwenye ardhi kule nje ya bandari ambayo ndio walikuwa wanatumia kwa ajili ya kujenga viwanda, kwa sababu ile bandari ilikuwa ya viwanda. Hilo nalo tuelewane. Kuna watu wanakosea na wengine watu wakubwa kabisa wanafikiri bandari ile ilikuwa inakuja kushindana na bandari hii. Hapana. Huyu ni mzee amefikia umri, alikuwa anapata mtoto, mtoto lazima kuwe aongeze nguvu, mzee anaendelea na kuzeeka. Lakini mtoto hawezi kumreplace baba kwa maana ya hapo hapo amchukue labda na mama yake, haiwezekani. Si ndio kwa akili yao hata wao kwamba tutawaruhusu wachukue biashara zote kama bandari? Hapana. Ile ilikuwa biashara kwa ajili ya viwanda vya pale. Kwa hiyo kama ni magari ni nini kwa ajili ya biashara hawakupaswa kugusa. Kwa hilo nalo walikuwa na matatizo nalo, kwa sababu kule Sri Lanka walifanya mzaha mpaka ikaleta vita kwenye nchi.
Djibouti wamefanya hivyo, kuna matatizo Djibouti pale, wamehamisha mpaka mji kwenda kwenye mji mwingine. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajua bandari ya Dar es Salaam itaenda mwaka 2030, bandari ya Dar es Salaam inafikia capacity ya tani milioni 30 kwenda 35. Hata ukijenga gorofa vipi, kwa vyovyote itakuwa na upungufu. Kwa hiyo sisi hata bila mwekezaji, ile ni ardhi ya Tanzania, imechukuliwa ile fidia, ni mali ya TPA, ni mali ya serikali chini ya TPA, na TPA itaendelea kuangalia, na kwa sababu inaonekana wanaweza kushindwa. Kwa sasa sisi tumesema yote ya wawekezaji wa kawaida tumewapa bure, lakini huwezi kuchukua ardhi. Alafu wanataka wawe na ile ardhi wasiguswe, tofauti na wawekezaji wengine. Ile derivative right wanaopewa iwe ya kwao, lakini wakaja mbali wakasema wao waruhusiwe pia na wao kupangisha au kuuza ardhi ile ile ardhi ya ndani ya viwanda ambayo ni ya serikali, imewekwa kwa ajili ya viwanda, mradi wa viwanda. Sasa unaichukua unaanza kuuza. Kwa hiyo walikuwa na masharti zaidi ya 11 ambayo hayawezekani. Sisi tumewambia mkiweka kama wawekezaji wengine wa aina yoyote, hata kesho njoo. Sasa nadhani itakwenda itafikia mahali sasa tunasema wameshindwa kurudi. Sasa hivi tunawasubiri na tumeandikia barua wajitafakari, waondoe masharti warudi. Kwa hiyo Bagamoyo bado yuko kwenye mazungumzo, lakini sio kwa masharti ya mtu yote yule, ni kufanya biashara sawia na Tanzania. Ardhi unapewa miaka 33, unazalisha biashara yako kama kawaida, unapata pesa na serikali inapata pesa, inaweza kuboresha shule, watoto wasome, inaboresha hospitali. Sasa wewe unataka kila kitu uchukue, haiwezekani. Ni afadhali kama ilivyosema Mwalimu wakati ule wa madini, acha yakae ardhini. Watanzania watasoma, watakuwa na akili, watayachimba, watayauza. Akili ili ilipotea imeanza kupatikana tangu nadhani mwaka juzi. Sasa mnaona jinsi ambavyo tunaanza kupata share ya uhakika kutoka kwenye makinikia. Wewe unauza hujui hata naye nunua ananunua shilingi ngapi? Anakuambia mrahaba asilimia fulani. Sasa akwambia hata sikuuza, nimepata hasara, mrahaba hakuna, unakubali. Haiwezekani mambo haya. Kwa nadhani akili sasa imeletwa na serikali ya sasa. Sasa tunaweza tukaanza kuchimba vizuri. Hawawezi waende, yatabaki ardhini. Na sisi bandari ile tulifanya feasibility study ni TPA. Na TPA kupitia serikali itawekeza, itaijenga wakati utakapokuwa umefika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.